Mzee wengine wasema alikuwa very polite, alikuwa mtu mnyenyekevu, lakini kama kuna mzee alikuwa mang'aa ni mzee baba yangu. Kwa hivyo if you sometimes find me difficult, I got it directly from him. He was my best friend. You can be a parent, but also be a very close friend to your children. That was my father. And you heard the testimony of my brothers here, ambao hawakumjua vizuri. Wale bibi yake ndio wanamjua. When he wanted to beat them, alikuwa anawachukua usiku, anaenda ambia twende for a walk. They all come crying one by one. Lakini wamemsifu sana. I remember that. Kwa hivyo ni mzee wa ajabu. When I actually told you, if you remember, Ndugu Raila, Ndugu President, during this year's prayer national event, the prayer breakfast event at Safari Park, I spoke almost prophetically. I said, hii maneno ya handshake, let us cascade it downwards. Little did I know that my own father atachangia the cascading ambayo tumeona hapa leo. Yaani mambo ya ajabu, mzee mwenyewe ameunganisha nchi, hata ameboresha uchumi. We wish we could continue this morning, but it's too much for the family. Basi unasikia mahoteli yote Mwingi, you could not get a place to sleep. Hata huko Kyuso kwa kijana anaitwa Sonko who was with you, kuna hoteli inaitwa Canada imejaa kule Mwingi, hapa watu hawangepata mahali ya kulala, na uchumi bila shaka ukaenda mbele. So in a very special way, even your ministers, Eugene Wamalwa has stood with me, he has come, and I thought he was tired, amekuja. Even a place I was supposed to go and do some harambee, akasimamisha huko pande wa Teso so they can come. And I know that even the Teso people have come. Kina Fred Papa, they must be here. Kuna wengine hatutawatambua, but I want you to know, kama Titus Ibui yule, Titus Ibui na mzee Peter Munga, jameni msimame. Kwanza yule mzee Peter Munga, we want to tell you because you have a factory ya kutengeneza pamba Meru. Hawa watu, if you come and work with them, that is why under irrigation scheme tulianza na mzee Kibaki ya Wikithuki. And I want, Mr. President, for you to ask CS Kiunjuri and the team, we are going to meet them and really see how we can improve Wikithuki irrigation scheme. You might find it can do better even than ile ya Konalu kule, ile upande wa Taita, upande wa Tana River. So there's a lot we can do. The future of this country, Excellency, is in these areas that have either to been marginalized. You lift these people, you lift the whole country. Kwa sababu ya furaha nilionayo kwa niaba ya familia, Wakenya naomba munisikilize. Natangaza hapa leo kwamba mimi ile heshima Rais ndugu Uhuru Kenyatta amenionyesha na familia, heshima hiyo hatuwezi kuilipa kusema kweli. Sidhani kama tangu dunia iumbwe watu wa Tseikuru wamewahi kuwa na umati kama huu. Na Mheshimiwa Rais, umeboresha kikao hiki cha kuaga baba mzazi wangu. Kwa hivyo mnikubali. We said it when we came to see State House. Kwa vile mzee ameunganisha sisi zote hapa, mimi kutoka leo mbele ya umati huu na hawa watumishi wa Mwenyezi Mungu ambao ni mashahidi wote, they are not even all Baptist Church kama Pastor Kasuku who looked after the spiritual well-being of my father. Naomba nitangaze kwamba kutoka leo kusitokee mtu anitenganishe mimi na ndugu yangu Uhuru Muigai Kenyatta. Watoto wangu ni watoto wako na wako hapa. Utanisaidia hii familia mzee amewacha kubwa. Sikujua William pia alikuwa na watu wengi namna hii. And it's not always easy to run a polygamous marriage. But mzee tunaenda sasa tumsindikize, and I wanted us to do so by 4 o'clock. Mahali aliita headquarter yake. Mahali kwangu pale ni branch yake. Meru ni branch yake. Huko nilizaliwa msituni. If I didn't come from there, if you have read my book, I would never have gone to school. This is where I went to school ahead of my elder sister. Akanifuata. Tunamzika kwa headquarter. Ile branch yake Mheshimiwa Rais iko Meru.
Yule kijana Mwirigi zote wa Kenya tumjenge because he showed leadership ya kuunganisha Wakamba, wa Meru, wa Kikuyu walioko in his constituency. When we see leadership qualities like those, I told him and I mentored him. And I told him one thing, never steal. Usiibe pesa moja ya CDF. Tumia yote vizuri. Alafu heshimu wazee. Na wazee wote, there is an issue hapo. This area ya Maua Igembe pale kwa Mheshimiwa Kalweo, whom you know very well. He had wanted to see you. Wazee wamekuja kule, walifanyiwa land adjudication. Wakora wanaenda kwa mahakama, wanatoa barua bandia, warudie wafanye another land adjudication ndio wang'oe Wakamba wa Meru wengine wamekusanyika pale. There's so much theft katika mambo ya land adjudication. And that's why that young man has stood for the truth. Na kwa hivyo mimi namshukuru sana, akitaka tumpatie mtoto mmoja hapa aende naye Meru. But I think we'll have to do that at another time. Kwa hivyo mimi nina furaha tele. Nimetamka maneno makubwa hapa. Na hayo maneno ndio itanisaidia at my age now. I can't afford to play karata with politics. Ndugu yangu Raila amesema, and I thank you so much, you have stood together. Ndugu yangu Mudavadi, tumesimama together. Ndugu yangu Weta would really have wanted to come. I know he did everything possible. I want to thank Governor Charity Ngilu. She cut down a program to be here today. This unity of purpose ni kitu ya ajabu sana. Kwa hivyo mimi, I think nitakuwa mtu wa mkono wa Uhuru kuanzia sasa. Na mtu asiniulize maswali. Ukiniuliza utaniona, utajua mimi ni mang'aa kama baba yangu. Because we want these people to benefit. We want this nation to be one thing. My brother Raila will continue to work together. Therefore, I told you what you did was important. Usirudi nyuma, usiogope. Mimi na Raila na Uhuru na ndugu hao wengine hapa. It is true that Murkomen man is a very good friend of mine. Ni kama Kindiki. Kindiki ni jirani hapa. Ya, Kindiki na hao wote tumejuana, all of us. Therefore, this is going to be a wonderful, ili mzee tumheshimu kabisa. Let us remember this day as a unity day, not just for Tseikuru, but the whole country. And I want to thank particularly Reverend Mwalwa. He has been with me in a very special way, literally with me, going through very hard situations, praying with me, praying with the family. And I want to say, tuendelee kuombea Mama Pole, Mungu atamjalia. She's doing well, and I'm so happy. She would, of course, have wanted to be here. Hakuna maswali ya kuuliza. She followed everything. Ye mwenyewe ndiye alikuwa anaamua mzee kama kuna mabishano alazwe mahali fulani. So we are all one big family. And so hawa mama zangu ambao wamebaki, tutakuwa pamoja, tutasaidiana. Tumejaribu kusaidiana vile tunaweza. But Archbishop Muheria, thank you for coming all the way from Isiolo, leaving a very important thing to be here. My pastor, Kalisto Adende has really been there for us, literally. Mzee wetu Timothy Ndambuki, if he says one thing, Mheshimiwa President, if you wanted the secret ya kutoka Wakamba wote wakuje Jubilee, ongea na Timothy Ndambuki. He has such authority. But of course, they are going to stay in Wiper. Na hiyo Wiper itaungana na Uhuru, you don't know what is going to happen. Si namna hiyo? Yeah, so, and all these bishops who have come, Bishop Kathita, my brother there, George. George is from Homa Bay. I addressed George's father's funeral kwa simu. And he has this habit of bringing me fish every time. Fish. And I let a fish. He has been with me, praying with me. George, thank you so much. And of course, the youngest friend from Aruai, Mr. President, you meet some wonderful people here. I attended the ordination ceremony of that young pastor in Ruai, called Pastor Cairo. And they come all the way. Bishop Randa, all the way from Homa Bay as well. They have been here with us. And so, sincerely, naomba sasa tukubaliane tufanye, tufupishe, having moved that to vote of thanks. This united choir, Mr. President, I have my own choir. I sing with that gentleman called Kaveheri. He goes to Sitam Church in Karen.
This guy, he has a twin brother who looks like him. And wonderful voices, the whole nation wanaimba pamoja. And ABC Makandara, wonderful singing. We thank you so very much kwa kuja all the way. Na wale wengine wote ambao wamekuja, kila mtu ajihisi kama kijana mdogo anaitwa Albusaidi. Yule kijana alitumwa na mzee Busaidi kutoka Mombasa, kidogo, kijana mdogo. Kina Ali Taib mliwaona hapa. Mr. Deputy President, I thank you. When I saw you commissioning that factory, I said hallelujah. Because again, it's good to do the right things. Walikuwa wanakaliwa kule, and now they are able to actually improve our sugar production because I know them. Hawa ni watu wamefanya kazi na baba yangu na wameinua kidogo uchumi wa Mwingi na kwingineko. In fact, they have moved. If you have seen Pembe, they all come out, they come from Mwingi, Pembe Flour Mills, Kitui Flour Mills, in Mombasa, in Eldoret, they are everywhere. So kwa hayo maneno, naomba tukijaribu, tutaenda tu iwe ni family thing, tutoke hapa na Mheshimiwa Rais, but I wanted you to greet mzee wangu yule. Yule mzee anaitwa Mburu Mairu. Wakamba walikuwa wanapigia mimi kelele, hakuna Mkamba anaitwa Mburu Mairu. Sema mzee yule ni Mburu Mairu. Aha, Musyoka Mairu. You can see the cross culture ya Watharaka, Wameru, Wakamba. That mzee is an amazing story, including my father's kid sister ambao umewaona hapa. I wish as we go out we could take a picture with you. It will be blessings to you in a very special way.